Rais William Ruto ameendeleza jitihada zake za kupiga vijembe idara ya mahakama kutokana na kile anachokitaja kama kuwepo kwa ufisadi katika idara hiyo, huku akiwasuta wale wanaopeleka kesi mahakamani ili kuzuia kuendelezwa kwa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akisema kwamba ni mradi ambao umetoa ajira kwa zaidi ya watu 120,000 na kusikitika kwamba iwapo mradi huo utakomeshwa, basi watu hawa watapoteza kazi.
Kuna watu wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize, jameni, hawa vijana tayari nikiongea na nyinyi kwa ile sites tuko nayo Kenya, tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hizi, zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 120,000 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati. Ati kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe hii kazi. Hawa watu 120,000 mimi nitawapeleka wapi?
Akizungumza katika kaunti ya Laikipia wakati wa uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo hilo, Rais alieleza kwamba inasikitisha kuwaona mabwanyenye wakienda kotini ili kuzuia kuendelezwa kwa mradi huu, na hivyo basi kueleza kwamba ni watu ambao wanamiliki nyumba zao, watu wenye magari na watu wenye fedha wanaozuia mradi huu, na kueleza kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba maskini hajaweza kumiliki nyumba, lengo lao likiwa ni kuhakikisha kwamba wanazidi kulipa kodi katika nyumba ambazo zinamilikiwa na mabwanyenye hawa, na kueleza kwamba lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ameacha kulipa kodi na ili kila Mkenya amiliki nyumba.
Na mnajua wale watu wameenda kotini ni watu wako na pesa. Kwanza mtu wako na kazi, bibi yake yako na kazi, watoto wake wako na kazi, yeye mwenyewe yako na biashara. Ameenda kotini kuzuia hii kazi isiendelee kwa sababu wako na pesa, anaenda kununua wakili, anaenda kuhongana kotini ati hii kazi isimame, ati kwa sababu ya mambo madogo madogo. Mimi nataka niwaambie hawa watu, na niliwaambia jana, nyinyi ambao mnataka kuzuia hawa vijana ya watu wengine wapate ajira hapa, ambao mnataka kuzuia mambo ya housing, nyinyi hamujawahi kulala njaa hata siku moja, hamujui. Nyinyi hamujawahi kutembea barabarani mkapiga lami mpaka kiatu ikakatika ukitafuta kazi, hamujui. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi hamujui umaskini ni kitu gani. Mnaendesha gari kubwa, mnaenda kununua wakili, mnaenda kuhongana kotini kusimamisha hii mradi. Na ndio mimi nawaambia watu wa Laikipia, na mimi nataka niwaambie watu wa Kenya, hii Kenya imechelewa na maendeleo, hatuwezi kungojea,
Rais aliyeapa kutolegeza kamba katika jitihada zake za kupambana na ufisadi katika idara ya mahakama alieleza kwamba hamna yeyote ambaye atazuia miradi hii kuendelea, akisema kwamba miradi hii ndiyo iliyowafanya Wakenya kumpigia kura na kuapa kutimiza ahadi zote alizoahidi wakati wa kampeni, na kusema kwamba ni lazima atapigana na wakora.
tunataka kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Na Kenya imecheleweshwa na uongozi, imecheleweshwa na ufisadi. Na ndio mimi nataka niwahakikishie Wakenya, mambo ya uongozi sisi tuko tayari, na mimi niko tayari kutoa uongozi ambayo itapeleka Kenya mbele, na niko tayari tena, namba ya pili, kupigana na wafisadi na wakora na matapeli. Hawa watu wote ambao wamezoea kwenda kotini, zuia hii, enda kotini, zuia hii, na wanazuia kwa mambo ya ubinafsi. Unajua kuna watu wanataka kuwa wenyewe ndio wanajenga nyumba, wanapanga watu walipe rent. Ndio wametupeleka kotini, wanasema ati tukijenga hii nyumba ati wale watu wa kulipa rent watakosekana kwa sababu watu watakuja kuishi hapa walipe nyumba ikue yake. Sasa wewe, kwani wewe umeundwa kulipa rent kwa nyumba ya mtu? Huwezi kuwa na nyumba yenye itakuwa yako. Mimi ninasema nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kumiliki mahali ambapo ataita kwake.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Laikipia.